Okay, kitu cha kwanza hapa tumetumia EQ na nilikuwa nishakuelekeza matumizi ya EQ. Kwa hapa tulikata frequency za low za vocal yetu. Kuanzia huku mwanzo mpaka kwenye 50, mbele mbele hapa kidogo imegusa hapa kwa 50 hapa, lakini pia hatujakata sana mpaka huku kwa sababu hatuhitaji sauti yetu isikike kama simu. Kwa hiyo tumebakisha kidogo huku ili kupata ile low ya sauti. Nikisema low ya sauti maana yake ile bezi, yani bezi ya sauti hatuwezi tukaikata mpaka mwisho kabisa isisikike, lazima ibaki kidogo. Lazima kidogo ile low ya sauti lazima ibaki kidogo, so nakata yote. Kitu cha pili ni compressor. Matumizi ya compressor nilikuwa nishakuelekeza, lakini pia nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo nilitumia. Kwanza kabisa attack nimetumia ya polepole. Ujue attack ikiwa na numbers nyingi maana yake inafanya kazi taratibu, na ikiwa na numbers chache maana yake inafanya kazi haraka haraka. Kwa hiyo hii attack sikutaka ifanye kazi haraka haraka, nataka ifanye kazi tu taratibu ili kusudi maneno ya msanii yale yaweze kusikika vizuri, zile transit za vocal za msanii ziweze kusikika vizuri, yani yale matamshi. Okay, kitu kingine ilikuwa ni spectra. Na yani hapa nimenyanyua tu kwenye zile frequencies za high za msanii wangu, umeona bana, frequencies high ambazo zilikuwa zipo katika vocals. Kwa baada ya compressor ikaja tena EQ. Kwa hiyo ilianza kwanza EQ, ikaja compressor. Na kila unapofanya EQ lazima ufanye pia nini? Compression. Sababu ya kufanya hivyo ni kwamba unapofanya EQ manake kuna frequencies za vocals zinapungua na kuna zingine zinaongezeka kutokana na fader unazopandisha na kushusha. Kwa hiyo maana compressor inakuja tena kusawazisha ile vitu ulivyovipunguza katika mchakato wako wa kufanya EQ. Umeelewa hapo? Okay, so baada ya hapa tumeboost tu hapa kwenye upande wa high, and then baada hapo tukaja tena compressor. Okay. Compressor yetu kama kawaida. Aha. Matumizi ni yale yale tu, lakini lazima ujue compressor inafanya kazi gani. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini matumizi ya compressor huwaga ni yale yale, hakuna mbwembwe nyingi za masuala ya compression. Kwa hapa nilikuwa nimetumia katika kunyanyua tu vocal yangu, kwa sababu mchakato wa kunyuma ulifanya pia sauti yangu iweze kupotea kwa punch kwa namna fulani hivi. Sasa baada ya huo mchakato nikaja kutumia hii de-esser. Nadhani matumizi yake unayajua. Hapa nikaja kutumia sasa hii vintage, Aflex vintage kwa ajili ya kuchoma sauti zangu zile za juu. Yani kufanya distortion. Na kitu kingine tena ikaja tena compression. Compression hapa nimetumia 4. So shida unaweza kutumia hata 20. Tatizo unajua unataka nini, unajua unataka zifanye nini, ndio hivyo. Hapa kama kawaida mambo yakuwa mengi sana. And kitu kingine hapa ikawa ni Pro Q4. Hii pia tukawa tumetumia katika kupunguza tena low za sauti, japo kule juu tulitoa lakini bado sauti ilikuwa na low kidogo. Kwa hiyo tukawa tumetumia katika kutoa low. Ehe, na hapa kulikuwa kuna frequency fulani za fulani zilikuwa zinachafua vocal, na hapa pia, lakini hapa pia tena tukaboost high. And then spiff, hii spiff unao, hii nikupa. Ile preset ya kutumia ni hii hapa, remove mouth click. Hii inatoa zile msanii kia anavyoimba lazima hizo ziwepo. Kwa hiyo nikaweka hii remove mouth click, lakini pia sikutaka iwe kubwa sana, nikaipunguza kidogo hapa. Ya, sikutaka sana ifanye kazi kubwa. Nika nimemaliza. Then baada hapo nikaja kumalizia na CLY vocals. Hapa nikawa nimepunguza bass, nikaacha upande wa high, lakini compressor nikaweka push ili kufanya tena vocal yangu iwe mbele ya beat, na stereo hapa wide kwa ajili ya kufanya vocal yangu iwe left and right. So vocal chain yetu hapa ikawa imeisha. Na kwenye upande wa reverb hapa nimeweka 18. Nimeweka 18. Na reverb ni ile ile ambayo nimetumia ni room. Yes. 18. Pia kwenye chorus nimetumia vocal chain. Kwenye chorus nimetumia vocal chain hii yote nimekopi kama ilivyo, lakini nikaja kubadilisha kwenye EQ. Hapa kwenye low ni sawa, nikaacha hivyo hivyo, lakini kwenye EQ hapa nikaja nikabadilisha kidogo ili kusudi frequencies zisije zikaja zikagongana. Hapa umeona huko nikaja nikazipunguza, nikazichange kidogo EQ. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukabadilisha EQ kwenye chorus. Kama kwenye verse ulipandisha sana, maana yake kwenye chorus utakuwa usipandishe sana. Kama kwenye chorus umepandisha sana, maana yake kwenye verse usipandishe sana, ili kusudi kupatikane mizani baina ya frequency na frequency. Umesikia tajiri?